Waamuzi wa mchezo wa leo Nadim Mohamed akisaidiwa na Sudilila Kasimu Mpanga pamoja na Fikiri Yusufu atakuwa pale mezani kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba taratibu mbalimbali zinafanyika. Hawa ni Coastal Union kutoka Tanga katika picha pamoja wa Mtibwa wenyewe. Kuna mabadiliko kwenye jezi yao tofauti na jezi za misimu kadhaa ambao walikuwa wakivaa, na msimu wamebadilisha. Kwa upande wa timu ya Mtibwa Sugar kikosi hakina mabadiliko makubwa sana. Jafari Kibaya na Rifati Hamisi Msuya ndo atakuwa akiongoza mashambulizi, wakati Shaban Hassan Shaban Kado yeye atakuwa pembeni kule. Kijana Butwalibu Msheri akipandishwa pamoja na Dickson Job kutoka kikosi cha pili au under 20 akipandishwa mpaka kwenye timu ya kikosi cha kwanza. Zuberi Katwila kocha mkuu huyo wa timu ya Mtibwa. Sudi Dondola ataendelea kukaa langoni, wakati Mtenje Juma Albano atakuwa anasimamia dimba la kati pale, wakati Andrew Simchimba mshambuliaji huyu wa under 20 timu ya taifa na Azam FC akiwa kwa mkopo hapa Coastal Union akiwa amesimama pale juu kuhakikisha kwamba wanatafuta tafuta mabao yeye pamoja na Ayubu Lianga. Hicho ni kikosi kwa upande wa timu ya Coastal Union kilicho chini ya kocha mkuu Juma Mgunda, mchezaji wa zamani wa timu hiyo hiyo pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania. Coastal Union akitakiana kila laheri. Na filimbi ya mwamuzi Nadi Mohamed kutoka Dar es Salaam ikiashiria kwamba kabumbu ndo limeanza hivyo kati ya timu ya Mtibwa Sugar wakiwa nyumbani dhidi ya Coastal Union kutoka kule mkoani Tanga. Hizi ni dakika 45 za kipindi cha kwanza ambapo kila mmoja anatafuta alama tatu muhimu kuhakikisha tu kwamba wanafanya vizuri. Mimi ni Pascal Kabombe, ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki under 20 wa kudumu, kwa ajili ya kukujuza tu kwa dakika zote 90. Tosha uzuri na kutoa nje mpira anakwenda kurusha Mtibwa Sugar. Salum Kihimbwa. Kihimbwa anatolewa kwenye njia ile na Hassan Kibailo. Na anapata free kick Mtibwa Sugar. Aliondolewa kwenye njia ile. Naingiza ndefu ndani kule kwa lango la timu ya Coastal, bado anazagazaga. Naondosha Kennedy Kipepe. Lianga Simchimba imewekwa pembeni kule sasa kwa Semtawa Ayubu. Ayubu Semtawa anaitumbukiza ndani kule kwa lango la timu ya Mtibwa. Gonga kichwa kile. Ayubu Lianga alitaka kumtia mtu njaa pale, lakini Kado Shaban Hassan Shaban alienda kuthibitisha. Bahati mbaya yake alikuwa katikati ya mstari, hivyo akakutana na chuma kile, akajikuta amepata maumivu. Arusha chini huku Mtenje Juma Albano, Ayubu Lianga. Ayubu maridadi sana cheza Omar Salum. Omar anatumbukiza ndani kule, bado Simchimba. Tiktaka imegoma ile. Na alikuwa anaimendea mendea Hamisi Kanduru. Gonga tiktaka ile, lakini ilienda pembeni. Kati kocha amesimama Juma Mgunda. Kwa namna filimbi ilivyopigwa ile ni free kick. Kumba Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye lango la timu ya Coastal Union wanaondosha. Ayubu shia chini kwa Omari Salum. Ali Juma pia yuko uwanjani. Kado kaupiga fyongo bado katika eneo ambalo haruhusi kudaka. Ana bahati, kama sio hiyo foul yangekuwa mengine saizi.
Sababu alituliza kwa kifua, lakini katika kuondoa akakosea kupiga. Bangelokota kunyavu. Haya, imewekwa ndani kule. Cheza wantu maridadi sana ile. Jafari Kibaya, cheza goalkeeper. Natoa nje Bakari Nondo Mwamnyeto. Jafari Kibaya mtu mbaya kwenda kumtia majaribuni Sudi Dondola. Lakini kipa akawa imara kulinda lango lake. Kibwana itumbukiza kwa lango la timu ya Coastal kule. Bado inasagaa, anacheza golikipa anaitoa nje. Paka mwenyewe kacheka. Ilikuwa anakwenda kwenye nyavu ile, ilipigwa kona juu juu ile. Kipa kaenda kaikosa, ya pili kaidunda chini Almanusra. Vile tu anaruhusiwa, inacheza kona nyingine tena. Bado inazagazaga pale. Watafanya nini Mtibwa? Bado. La haula. Goal kick. Haikukaa sawa sawa kwenye miguu ya Jafari Kibaya. Ponera Kasian Ponera. Isa Rashidi Isa. Cheza Ali Yusuf Makalai. Cheza na Salum Kihimbwa. Kihimbwa anaitumbukiza ndani kule kumtafuta Kibaya. Jafari Kibaya anamwacha mtu mmoja, anaingia nao ndani ya boksi. Kibaya. Namna gani Kibaya? Kona. Kibwana Shomari itumbukiza ndefu ndani kule. Gonga kichwa kile Dickson Daudi inaondoshwa. Leva anasemaje? Ameita kati ile. Nadi Mohamed mwamuzi anasema Dickson Daudi Mbekia mkongwe ameutumbukiza kwenye nyavu, kwamba ulishavuka mstari, katumia urefu wake vizuri. Wakati Kado akiomba dua, Dickson Daudi ilipigwa ile na Kibwana Shomari, akaruka Dickson Daudi. Mwamuzi anasema wakati inaondolewa tayari dude lilishatua huko airport, kwa hiyo imefika. Jitihada zote alizofanya beki, lakini anaambiwa hata huo mpira bwana umeuokolea ndani. Naam, na ni dhahiri kwa mguu ulivyoonekana umeokoa, kwa sababu uliosimama huko kwenye mstari ni dhahiri ule wa mbele ulikuwa ndani ya nyavu. Omar Salum kutoka pato pembeni kule Kanduru anadhibitiwa. Omar Salum anajitangulizia mwenyewe, Omar anatumbukiza chini chini huko kwenda nje, goal kick. Na filimbi imesikika, bila shaka ni kutokana na hali ya hewa, ni water break ile. Yes, water break, dakika moja kwa ajili ya kila timu kuweza kupooza kwa kutokana na joto. Joto limeongezeka sana hapa Morogoro, kuna joto fulani hivi. Ingekuwa zuri tungesema amazing, lakini hamnaga joto linakuwa zuri. Kwa hiyo lingekuwa zuri tungesema joto amazing. Huyo ni afisa habari wewe wa timu ya Mtibwa Sugar Kifaru. Umetangulizwa ndani kule kwa lango la timu ya Mtibwa, jaribu shuti ya chini chini na kaa uzuri na kamata goalkeeper Shaban Kado. Ayubu Lianga alitanguliziwa ile chini chini, lakini shuti lake lile kama amemlenga goalkeeper. Tenje Juma Albano. Tenje Prosper Mushi. Kanduru ameweka ndani lakini anakataa Henry Joseph. Kihimbwa Salum. Kihimbwa. Kama maskara anaingia nao. Kihimbwa anadumbukiza ndani kule na nyaka uzuri goalkeeper Sudi Dondola. Vizuri cheza ishaanza anatoa nje, atakwenda kurusha Mtibwa. Ameongezea Kihimbwa. Rifati anaingiza ndani kwa Kibaya. Moja kwa moja ameipata Rifat Saidi. Rifat anakosa goli. La haula, yeye na golikipa. Mpira ule Rifat Hamisi Msuya. Do.
Ndosha Awadhi. Bakari Nondo. Maskara Masiara ameupoteza. Nafasi nyingine tena kwa Hamisi. Yeye anakipa kwa mara ya pili. Anauweka kwenye nyavu. Offside. Katika sehemu ambayo Rifat Hamisi angeweza kufunga yeye, akatoa pasi kwa mtu ambaye yuko offside Kibaya. La haula. Suberi Katwila anashangaa. Dakika 3 zikiwa zimeongezwa. Bakari Mwamnyeto sijui alitaka kufanyaje pale. Badala ya kufunga yeye akatoa pasi kwa mtu ambaye tayari alikuwa kwenye eneo la kuotea. Ndiyo kosa alofuata Rifat Hamisi. Jaribu shuti la kwenda nje. Hii ndio leo ukimwamsha lolala unalala wewe. Mashuti yake kama matatu yote yamekwenda nje. Kijana Ayubu Lianga. Mitangulizo ile akatuliza akajitangulizia moja, lakini shuti lake limepaa juu ya lango. Ayubu Lianga. Niongezea mwendo ile Kibaya. Omar Salum kaituliza vibaya Kibaya. Nafasi sasa nyingine tena ndani ya boksi, kaa uzuri Kipepe. KK Kennedy Kipepe. Kamtuliza mtu. Uwanjani yupo Kipepe lakini rungu hana. Kaa uzuri tena Kibaya. Anaitumbukiza ndani huku. Kaa uzuri anaichanua kwa tiktaka ile. Na kwenda nje, atakwenda kurusha Mtibwa. Haya, nafasi nyingine tena. Kibaya mtu mbaya kaitumbukiza ndani. Ameachwa. Rifat Hamisi anapangua goalkeeper. Lakini Kasimu Mpanga anaambia ulishaotea tena Rifat Hamisi. Pamoja nayo goalkeeper tayari alishaonesha uhodari wake. Alitaka kumpiga kanzu. Akamwambia sio nipige kanzu wakati mimi naruhusiwa kushika na mikono. Haya. Dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika. Naam, na hicho ndio kipindi chenyewe cha pili kinakwenda kuanza sasa. Na ndo hivyo kabumbu limeanza. Mtibwa Sugar wakirejea kuja kuimarisha ushindi wao, Coastal akitaka kusawazisha na kupata ushindi pia, maana bado dakika ni nyingi sana. Ngoja tusubiri. Imepigwa ndani kule kumtafuta Simchimba. Andrew Simchimba bado anawanao sana. Kanduru wanatafuta tafuta namna ya kupenya. Prosper Mushi ule tia pembeni huko kwa Omari Salum, beki wa kushoto, tumbukiza ndani, wantu yao imeshtukiwa ile, bado papatu papatu ile. Kanduru babatizia mtu. Omari Salum kajipapatua mwenyewe. Mtenje ameirudisha. Ali Yusuf Makarai wanaiondosha Mtibwa Sugar, kajichanganya mwenyewe kule. Kibailo ameuwai. Mtenje Juma Albano cheza tena na Kibailo Hassan, kaweka ndani kwa Kanduru, amemrejeshea tena Kibailo Hassan. Kibailo anajitangulizia ndani ya boksi lile, ingiza ndani chini chini kule, nafasi kwa Coastal ile, inaingia ndani ya nyavu, anasawazisha Coastal Union. Mpira ukiwa kiambamba kama una madhara hivi, lakini cross iliyopigwa na Hassan Kibailo pembeni kule, watu wameenda kucheza Otimbi na Timbilio, wanasawazisha Coastal Union wakiwa ni mwendelezo mzuri kwa mechi za ugenini. Wametoka kushinda Iringa, wamevuka Tumikumi na sasa wako Morogoro. Alipambana nayo kweli kweli Kibailo chini chini kule. Ni dhahiri Dickson Daudi ambaye ndio mfungaji wa timu ya Mtibwa atakuwa amejifunga. Ndio aliyefunga goli la kwanza ndo kasawazisha. Hiyo ni own goal akijifunga Dickson Daudi. Mtibwa hawamdai, kafunga kasawazishia Coast. Kanduru kamtafuta Simchimba kule kampata, lakini kaa uzuri Dickson Daudi anatumia vizuri urefu wake ule kuhakikisha tu kwamba hakuna dhoruba yote. Inatumbukizwa tena ndani kule, lakini anababatiza kona. Inavyoonekana Coastal Union wamekuja na kasi aina yake. Tumbukizwa ndefu ndani kwa lango la timu ya Mtibwa, cheza uzuri golikipa Shaban Kado. Kibailo pembeni, kuna mchezaji wa Coast yuko chini. Inatumbukizwa ndefu ndani huku Dickson Daudi anakaa uzuri. Ali Makalai Yusuf kaitumbukiza mbele, Kihimbwa Salum Kihimbwa, wenzake wote wako offside.
Ameamua kwenda mwenyewe, ameiweka pembeni sasa huku. Nafasi ile kwa Kibaya, wanajifunga na wao. Coastal Union na wenyewe wanajifunga vile vile. Hehe. Hehe. Lakini kikanuni kama mpira ulikuwa unakwenda ndani ya nyavu, goli linabaki la mfungaji. Kama alikuwa anakwenda nje kabadilisha uelekeo, goli linakuwa la aliyebadilisha uelekeo. Kwa namna ulivyopigwa, ngoja tuone. Kiimbo alitoka kwa Kibaya akapiga shuti lile, ni own goal kwa sababu ungeweza kutoka ule. Kwa namna ulivyopigwa ungeweza kutoka ukabadilisha uelekeo. Mtenje Juma Albano yule. Mtenje Juma Albano, dakika 5 tu baada ya wenzao kujifunga. Awadhi Salum Juma, Kauzuri Bakari Nondo Mwamnyeto kama ana sumaku, kaitupa ndani kule. Kauzuri Kasian Ponera, Baba Ubaya, Salum Kihimbwa kamwekea mtu konga ile. Kadi ya njano ikienda kwa Salum Kihimbwa. Dhahiri alionekana kumpiga mtu kwa mkono, hakuna namna yoyote ambayo anaweza akakataa. Semtawa kaitumbukiza nzuri ndani ile kwenye lango la Mtibwa. Mchezo nzuri golikipa Shaban Kado. Mpira bado hujatulia, kila mmoja anataka kucheza anavyotaka yeye. Kihimbwa Salum. Haya, nafasi ile kwa Rifat. Kauzuri golikipa Sudi Dondola. Omari Salum. Omari wanasusiana susiana kila mmoja. Imetumbukizwa ndani kule, ameingia nayo. La haula. Mtenje Juma Albano yule aliiomba iwekwe mbele, lakini mpira akaupiga na inavyoonekana akakutana na goti lile la goalkeeper. Akakutana na goti la goalkeeper Mtenje Juma Albano. Kihimbwa mwenye kadi yake ya njano. Ni mchezaji mmoja anaingia. Haruna Chanongo ameingia. Haya, anaikimbia huko Jafari Kibaya, imeombwa mbele kule na Rifati, kaichelewesha ile, lakini bado Kibaya tayari ushaotea, amechelewesha ile. Ayubu Semtawa anaonekana anakwenda kwenye bench, anaingia bwa mdogo wa Bushehe. Tumbukiza ndani kule Omari Salum, gonga kichwa ile ndani ya chini chini, bado wanaomba penalty. Mwamuzi anasema penalty hakuna. Isa Rashidi Isa. Hivi ndivyo ilivyokuwa, ilipigwa kona ile. Inaonekana mpira kubabatiza kwenye mikono ya Cassian Ponera. Tambalizia kwenye mikono ile. Coastal akategemea pengine wangepata penalty. Unaona uzuri vijana wa Coastal Union. Zinapigwa ndefu lakini zinafika. Wanapata free kick Coastal Union, si mbali sana kama wataweza kutumia vizuri nafasi hiyo. Ayubu kauzuri goalkeeper. Na kamata kamata na kuweka vizuri tu kwenye himaya yake. Mwisho tena Awadhi. Awadhi Juma amechezewa ndivyo sivyo. Kadi ya njano kwa Mtenje Juma Albano.
Mwamuzi anajisachi, anaandika, anamuongezea. Kuna papatu papatu pale. Kennedy Kipepe akaenda akamdhibiti, lakini alokwenda kulalamika pale ni Mtenje Juma Albano. Anasubiria filimbi tu kijana Rifat Hamisi, na sasa ameruhusiwa. Rifat Hamis kwenda nje, goal kick. Waamuzi wameamua kumpa goli ile Jafari Kibaya, kwa hiyo inasimama hivyo, na ameingia bwana mdogo Onesmo Mayaya kutoka under 20. Onesmo Mayaya. 87 ikienda, Mtibwa Sugar magoli mawili, Coastal goli moja. Ayubu Lianga anaitumbukiza ndani huko, lakini anakaa uzuri, anaitibua ile Awadhi Juma. Wakati kuna mabadiliko anafanya. Awadhi Salum amekwenda kwenye bench. Awadhi Salum amekwenda kwenye bench. Awadhi Salum Juma, na ameingia Ismail Mhesa. Taratibu Isa Rashid Isa wakiwa na uhakika wa alama tatu kama mambo yataisha hivi. Isa Rashid wanacheza pasi pasi tu zile ku buy time. Isa Rashid, Haruna Chanongo anaiacha offside, hata hivyo tayari ashazidi. Naam. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro, Juma Mgunda akionekana pia kutokuridhika na baadhi ya vitu, lakini akimpongeza kocha mwenzake bwana Ongera, hilo ni jambo jema.